Naitwa Hat. Chenye nataka kuongelea ni mambo ya Minister, Office of Affairs, Minister of Affairs, ambaye saa hii tunaona Ruto ameenda kuchukua wa China ndio wakuje wajenge hii ofisi. Ninauliza Ruto, we mwenyewe, we unajua Wakenya hawana kazi. Ulikuwa unaenda kututafutia kazi huko nje, na already hii ni kazi, na unachukua kazi unapatia wa China. Hii ni kumaanisha nini? Ni kuchanganyikiwa, umechanganyikiwa ama ni nini? Maana hao Wakenya hawana kazi, na wewe umechukua kazi unapatia wa China, unapatia wa China, na uko unasema unatafutia Wakenya kazi. Unatembea mataifa za nje huko hivyo ukisema unatafutia Wakenya kazi. Saa hii tumeona hii ofisi ya Foreign Affairs inataka kujengwa, umeenda kuleta wa China wajenge hiyo ofisi. Tunakuuliza, hiyo ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha wewe unataka tu usafirishe Wakenya nje ndo uanze kulete watu wa nchi za nje ndani ili uweze kuumiza Wakenya. Hiyo kitu haifurahishi Wakenya, na sisi tunasema kama we ni rais mwenye ni rais wa Wakenya, unafaa ujue kitu kia ofisi kama hizi zinafaa zipatiwe Wakenya kazi, sio kwenda kuokota wa China huko ukikuja kutuletea wajenge hapa, sio unaenda kutokotea wa Rwanda huko, unaenda kutokotea sijui nini huko, ati unakuja kuwapatia kazi. Hiyo kitu sisi Wakenya hatufurahishwi nayo, hatufurahishwi nayo hata kidogo. Kitu ingine nataka kuongea mimi kama mwanatawe movement, ninasema hivi, wenye wanakuja kupinga Natembeya hapa mahali ni kama hawaelewi chenye Waluhya wamepitia kwa miaka 40 kwa mikono ya huyu tumbocrat ambaye anaitwa MUDAVADI. MUDAVADI ametufanya sisi wafungwa miaka 40. WETANGULA ametufanya wafungwa miaka 30. Tukiweka hizo miaka zote ni miaka ngapi? Miaka 70. Tumekuwa wafungwa kwa hawa vinyangarika wawili, kwa hawa tumbocrat wawili. Na ukiangalia mwingine anaitwa Ababu Namwamba ambaye alikuwa Secretary General ODM, kwa sababu ya tumbocrat akadanganywa, akauza, akaenda PNU. Mnakuja kutuambia ati sisi twende tusupport kina MUDAVADI. Mimi nasema ni wakati wa Mluhya amefunguka macho na Mluhya anaenda na Natembeya. Na sisi tunasema whether wakubali wakatae, mvua inyeshe ikose kunyesha, sisi tumeshaamua Natembeya ndo kiongozi anaenda kuongoza Waluhya, na hiyo haturudi nyuma. Wengine wanakuja kusimama hapa kusema sijui ati Natembeya bado. Wewe ndo bado, ndo utaendelea kukua bado, utakaa tu hapo ukisemanga bado. Natembeya hii ndo wakati wake, yenye mwangaza kwake imewaka, yenye saa hii ndo tunaona anaenda kututoa kwa ukoloni wa hawa manyangarika wawili, hawa matumbocrat wawili, hawa wenye njaa, hawa wenye waliiba makaburi, hawa wenye sijui walituibia nini. Ile kitu tunasema Natembeya tosha, Natembeya ndo kiongozi wetu, Natembeya ndo tunatembea na yeye mpaka tufike State House.
Sawa sawa.